إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أيها الإخوة وأيها المؤمنون، هذا يومكم يوم الجمعة، وخطبتنا اليوم هي المواصلة للخطبة السابقة التي ألقيتها في الشهر الماضي، إذن تكون تكملة لما ألقيناه في الشهر الماضي، وكان الموضوع هو الفقر وكيف عالجه الإسلام. وقلنا هناك وسائل كثيرة وضعتها الشريعة، وذكرنا واحدا منها وهو العمل، الحث على العمل. المسلم لا يكون كسلان، والمسلم لا ينام كثيرا، والمسلم كذلك لا يأكل كثيرا، إنما يأكل عندما يكون جوعانا، وإذا أكل لا يشبع، لأن إذا كثر الأكل يكثر الكسل. ثم انتهينا بحديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي رواه ابن عمر، وقال: وكان النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث لا يشجع الناس أن يتكففوا وأن يسأل الناس، فيقول صلى الله عليه وسلم: ما يزال الرجل يسأل الناس حتى يأتي يوم القيامة ليس في وجهه فرعة لحم. هذا هو الحديث الذي انتهينا في أسبوع أو في الشهر الماضي. ما معنى الحديث؟ ثم نبدأ موضوعنا الجديد اليوم. Ndugu zangu Waislamu, leo ni siku yetu ya Ijumaa nyingine, na khutba yangu ya leo ni mwendelezo wa khutba ya mwezi uliopita. Nilikuwa nazungumzia kuhusu ilaj al-faqr, dawa, mbinu zilizowekwa na Uislamu katika kupambana na umaskini na ufukara, ambao leo wazungu wamekuja na terminology mpya, watu wanafikiria kwamba haya ni mambo mapya, hayakuwako. Poverty eradication, mukafahatul faqr. Lakini haya yalikuwako wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya yalikuwako wakati wa masahaba ridwanullahi alaihim, haya yalikuwako wakati wa salafu salih, wa ila yaumina hadha bado zile wasaili zipo zimewekwa na Uislamu, mikakati ya kupambana na umaskini na ufukara. Tukazungumzia kuhusu kufanya kazi, tukafikia katika hii hadithi ya mwisho ambayo nimesoma ilipokewa na Ibn Umar radhiallahu anhu, ambayo iko katika Sahihi al-Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatokoma mtu kuomba omba, kuomba watu mabarabarani, kuomba watu misikitini, kuomba watu kwa mitandao leo, kuomba watu kwa masimu leo na kadhalika, mpaka atakuja kesho kiyama na uso wake umeshubuka, umetoka nyama, nyama zinababajika, zinateremka, zinamwagika katika uso wake, kuonesha kwamba huyu alikuwa ni katika watu wa kuombaomba. Kwa hivyo si kazi mzuri mtu kuomba, ni kazi imekatazwa katika Uislamu, na njia ya kuondoa ni kufanya kazi, kuwa mtendakazi, ima kuajiriwa au kufanya kazi yako mwenyewe.
Leo tunataka kuingia katika wasila au njia ya pili ambayo Uislamu imeweka kupambana na umaskini. Tusidanganye kwamba hizi istilahat, terminology za kizungu kwamba ndizo zinatatua matatizo yetu. Seminars, conferences, academic papers zinatengenezwa kuhusu poverty eradication. World Bank, sijui nini na nini, United Nations. Na tangu zilipoundwa utasikia kwamba lengo na madhumuni ni kupambana na umaskini. Lakini subhanallah, hayo mabenki makubwa leo ndiyo yanasababisha umaskini katika jamii. Kenya ambayo tuko nayo leo sio Kenya ya jana. Bei ya unga tulikuwa tukinunua siku zile za mwanzo tulipokuwa dogo, sio leo. Na every day we have inflation, every day, every day vitu vinapanda. Fabima kasabat aydikum. Kwa hivyo Uislamu lakini haujakata tamaa wala hauwezi kukata tamaa, kwa sababu ni njia na mfumo wa Rabbani, Mfumo wa Rabbani wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alwasila thania, njia ya pili, az-zaka. Az-zaka ndio utakuta kwamba miongoni mwa visanga au sababu ya kuteremka visanga, manu zakat, hawatowata watu kupeana zaka kwa wale wanastahili kupewa, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawateremshia visanga, mara vya moto, mara vya majambazi, mara vya wizi, mara mtu amepigwa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo az-zaka hiya alwasila athaniya fi mukafahati alfaqr wal alfaqr fi almujtama, ndio wasila ya pili ambayo Uislamu umeweka katika kupambana na ufukara na umaskini. Lakini kabla hatujazungumzia kuhusu zaka, kwa nini Uislamu au dini nyingi au hata hizo nchi zinazodai kwamba zimekuja kuleta maendeleo zinapigana vita na ufukara? Kwa sababu ufukara, Mtume anasema kada alfaqru an yakuna kufra, umekurubia ufakiri kumpeleka mtu katika nini? Katika ufukara umekaribia kumpeleka mtu katika ukafiri. The more poor you are, the easy the non-believers can penetrate into your faith, into your belief, and then easily unakuwa converted into other religion, au hata kama hukuwa lakini unaathirika in one way or another, kwa njia moja au nyingine unaathirika. Ndipo wale utakuta watu wengine wanakwenda makanisani, na wanaona ni kitu cha kawaida. Wengine hata wana kupiga magoti haswa wakaombewa, wanaona ni kitu cha kawaida. Yote ile ni sababu ya ufukara. Kwa hivyo ufukara unasababisha yanayofuata. Kwanza ni hatari kwa usalama, hatari kwa usalama wa jamii, ni hatari kwa usalama wa wananchi, ni hatari kwa usalama wa nchi, ni hatari kwa usalama wa serikali. Kukiwa kuna poverty in a society, you will always find insecurity in the society. Hicho ni kitu hakina shaka ndani yake. Ndio utakuta kwamba zile nchi ambazo kwamba zimeendelea wanapata tabu kwa sababu kiwango cha umaskini uko juu zaidi kuliko kiwango cha utajiri. Matajiri ni kidogo kuliko maskini, na hakutolewi zaka. Sasa ukiangalia wewe unaishi katika mtaa wa mabanda, kando yako kuna mtu ana palace pale, anapika mayai usubuhi, unasikia harufu za mayai, anakaranga samaki mchana, unasikia harufu za samaki. Wewe umeamka una njaa, watoto wako wameshinda na njaa, watoto wake wanaenda skuli wanatona gari, watoto wako hata kwenda kwa tukutuku hawawezi, pengine wamefukuzwa wako shule. The next you think is how will you attack that guy and survive? Utamgilia vipi mtu huyu? Utamvamia vipi mtu huyu? Kwa sababu hakupatii lile fungu lako la zaka. Kwa hivyo katika miongoni mwa hatari za ufukara au maskini ni kwamba unatoa challenge kubwa, changamoto kubwa katika usalama wa nchi, usalama wa watu na kadhalika. Number 2, tena hasa ufukara ukiwa umesababishwa na corruption, ufisadi, ambao leo ndio the order of the day in our country. Corruption, ufisadi katika serikali, ufisadi katika vyombo vya kidini, Ufisadi hata misikitini na vyama vya Kiislamu. Ufisadi unaposambaa katika jamii unasababisha ufukara. Ufukara ukija unasababisha hatari, watu wanaiba na watu wanauana. Na ndio utakuta katika pekua pekua zangu kaja kusoma kisa kimoja very interesting cha ile miujiza 7 ya ulimwengu, 7 miracles. Na moja ni ile ukuta wa China. Wachina walijenga ukuta mkubwa kulinda nchi yao, ambao ulikuwa lengo na shabaha ni kulinda nchi yao isivamiwe na maadui. Wakaujenga ukuta kiasi ambacho kwamba adui hawezi kupanda. Alafu kwenye mlango wakaweka maaskari madhubuti, hawa hakuwezi kuingia mtu. After 100 years maadui wakaingia katika ule mji, wakapiga, wakavamia, hao wakaenda zao. Serikali ya China wakati huo ikakaa chini kunini kufanya utafiti, how did they penetrate into the country, walipitia njia gani? Wakaringa, wakaangalia ukuta, ukuta haukuguswa, hauna rangi, hauna chochote. Wakaangalia kama kuna pahali kumetobolewa, wakakuta hakuna pahali palipotobolewa. Wakaona no, there must be something wrong. Wakakaa tena, another attack came, wakashambuliwa tena, wakasema no, it can't happen. Wakafanya utafiti. Wasiokuwa Waislamu wanapopatikana na majanga wanafanya utafiti. Sisi tukipatikana na majanga tunakimbilia kwa waganga. Amerogwa huyu, kuna mkono wa mtu huyu, ametumia shetani huyu. Hakuna vitu kama hivyo. Lan nusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. There shall never be any calamity on you except what Allah subhanahu wa ta'ala has already written. Rufiat al-aqlam wa juffat as-suhuf. The pens have been raised up and the papers have already dry. You will never delete anything, never will you correct anything. What Allah subhanahu wa ta'ala has written, has written. Rufiat al-aqlam wa juffat as-suhuf. Kwa hivyo kila ninalokupata wewe sema kwamba haya ni maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. This is what a believer, a Muslim should always believe, kwamba hakuna lenye kukupata wewe isipokuwa ni Mwenyezi Mungu ashalandika. Lakini fanya utafiti ujue, ili uweze kujikinga kwa kadri unavyoweza, alafu mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye kazi yake. Usikimbilie mizimuni, usikimbilie kwa waganga, usikimbilie kuangalilia. Kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, the most powerful, the almighty, the sustainer. Wakapigwa tena mara tatu wa China, wakasema sasa we have to go deeper into our investigation. Katika chimba chimba yao they came and discover, na ndio hapo ukatoka msemo huu wa Kiarabu unasema binaul bashar khairun min bina'il hajar. Msemo wa Kiarabu ni msemo wa Kichina, lakini Waarabu waliufasiri wakasema binaul bashar khairun min bina'il hajar. To construct a manpower, to construct human beings, to construct an umma, kujenga umma kiakhlaki, kidini, kitabia, kiuchumi, kisiasa ni bora kuliko kujenga ukuta hata ufike kiasi gani. After their investigation wakaja wakagundua kwamba ala, kumbe wale askari walikuwa wakihongwa. Na ndio utakuta many of the terrorist attacks in this country is due to corruption. Yes, people are being corrupted. Unahongwa shilingi 500, unapita mzigo hujui una nini, alafu unakuja kusumbua watu misikitini, madrasa zinafungwa. Corruption ndio the major problem. Na corruption inaletwa nini? Na ufukara na umaskini. Wachina wakachunguza and they came to discover that had it be they knew, they would have prepared the soldiers. Wangekuwa wamewajenga kitabia, wamejenga kiuchumi, wamepo akhlaq, hawangekubali ile hongo waliopatiwa. Kumbe walikuwa maadui hawapandi ukuta.
Wala maadui walikuwa hawavunji ukuta. They used to pass through the main gate. Through what? Corruption. So the failure of many countries today in Africa and even out of Africa is corruption. Ufisadi. Na ufisadi unakuja wakati wakiwa watu wako nini? Hali taabani ya kiuchumi. Leo mfuko wa unga unanunua pesa ngapi wewe Mkenya leo? Sukari kilo moja unanunua pesa ngapi leo? Utafanyaje usiwe mfisadi? Utafanyaje usiwe mfisadi? Utafanyaje usidanganye? Utafanyaje usiibe wewe leo? Kwa sababu unasikitika ukiona watoto wako wanakufa njaa. Na nchi zetu zinazojiita wenyewe third world, nchi za ulimwengu wa tatu, ambao ni aqsam ma anzala Allahu biha min sultanin, na sisi tumekuja kukubali we are third world, third world. Ni nani alikuweka third world wewe? Lakini you have been built in your mind, indoctrinated, mpaka umekuwa wewe sasa unaamini kwamba wewe ni mtu wa ulimwengu wa tatu. Kwa hivyo mambo yako wewe mwisho mwisho tu wewe. Kuna ulimwengu wa kwanza, wa pili, wewe ni wa tatu. Kwa hivyo wakati wote wewe utakuwa katika matatizo. Akili yako imejengwa hivyo. Hakuna ulimwengu wa tatu. Hakuna katika Qur'ani wala katika kitabu chochote cha dini kimesema kwamba ulimwengu umegawanya sehemu tatu. Kuna ulimwengu wa kwanza, ulimwengu wa pili, ulimwengu wa tatu. Lakini hizi ni fikira za watu, wamezipanda na watu wamekubali. Kwa hivyo binaul bashar khairun min bina'il hajar. No matter how much you spend to construct walls, wizi wasiingie. No matter how much you spend kuweka mijibo mikubwa mikubwa, wezi wasipate kuingia. No matter how you spend kutia zile nyaya za electrical ili watu wasiingie, utaibiwa kwa sababu hutoi zaka wewe. Na mengi katika matatizo ya matajiri wetu ndani ya Mombasa hii ni ukosefu wa utoaji zaka au ni ushirikina. Yes, take it or leave it. Matajiri leo wanaweka watoto wao rehani kwa mashetani ili mtu awe tajiri. Shekhe, waenda wapi wewe? Watu wanaweka watoto wao viti kwa sababu wawe tajiri, uenda wapi wewe? Utajiri huo ukishapata utafanya nini? Kisha juu hao unafanya ushirikina na zaka hutoi, alafu upate salama, hulali. Hulali hapa duniani na hutalala ndani ya kaburi, kwa sababu unamkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matajiri nyinyi, wala sikujui ni nani, na kama uko ndani basi wewe mezea tu, mezea tu, lakini yawe ni dawa imekufikia. Ni haramu mtu kwenda kutafuta utajiri kupitia mashetani. Watu wanasafiri kwenda Pemba, hakuna utajiri wa kijini shekhe, hakuna wake wa kijini shekhe. Majini wapo, lakini hawampi mtu utajiri. Mashetani hawana utajiri. Leo mtu mzima wewe uko tayari to sacrifice your daughter, to sacrifice your son because you want to become rich. Then after that, will you be buried with your wealth? Utazikwa na mali yako wewe? Utazikwa na gari zako wewe? Umeenjoy namna ya kuenjoy, lakini kisha utangia na sanda peke yake na pamba umepachukua nazo na unaenda kukabiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo we need to bring up our community, tuijenge, na ni kujenga ni kiuchumi, na ndio Uislamu ukafungua nini? Ukafungua njia ya watu kupatiwa zaka. Matajiri mna jukumu. Nililaumu vijana katika hutuba yangu iliyopita, nikalaumu sana. Baada ya hutuba nikafuatwa na vijana kadha wa kadha, wanaambia shekhe, tunataka kazi, wengine wana madigirii hapa. Leo makampuni ya Mombasa ya Waislamu, kwa nini hamwajiri vijana kama hawa? Leo ukiwa hujui, na ndio hii failure ya misikiti yetu, our mosques has failed. Misikiti yetu imefeli, komiti zetu hazifanyi kazi inatakana, including the committee of this mosque. Na mtanisamehe ikiwa nimesema hivyo. Yeah. Kuna majambo muhimu. Misikiti inatakana kuwa na komiti hasa ya kudeal na society, community. Kuna vijana wamenijia watoka hapa hapa wana madigirii. Kwa nini vijana hawa hawachukulii digrii zao na misikiti hii inakuwa funded by rich men? Get their certificates, take them to those companies which are belonging to the Muslims. Wapatiwe kazi vijana. Vijana hawana kazi. Na mimi nalia kwa sababu vijana ndio mti wa mgongo wa umma. Kwa hivyo misikiti tuinukeni. Komiti mbali ya kushughulika na mafeni na maji na mabusati ni muhimu kweli, lakini ujue binaul umma aham, binaul bashar aham min bina'il hajar. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, wale vijana ambao kama walinifuata leo, natamani matajiri munifuate na nyinyi leo mniambie, haya shekhe, tufanyeje sisi? Tutawaelekeza za kufanya. Na Mtume anasema Wanazuoni na mashekhe tutawahitaji hata ndani ya pepo. Nas sayahtajuna ala alulama hatta fi aljanna. Yadhhab shakhs ila alalim fayasaluhu madha as'alu rabbi ya sheikh, qul li madha as'alu rabbi. Unamuuliza machoni, naambia nimwombe nini Mola wangu mimi. Kwa hivyo we don't need the ulama here only today, we shall need them even in the hereafter, in Jannah tutawahitaji wanazuoni. Kwa hivyo ndugu zangu matajiri, watoto wanalia. I personally, I have given up with the politicians, the Muslim politicians. I've given up. Lakini sasa we have a hope from you rich people. Identify the mosques, form committees ambazo zitakuwa kazi yake ni kazi ya kukusanya zaka, na maimamu wawe waaminifu, komiti za misikiti ziwe waaminifu, ili makusudi wale matajiri wakitoa zile pesa zao wajue zimeingia katika mikono ya kutegemewa. Na haya mazungumzo tumezungumza mara nyingi sana, lakini tabia yetu sisi Waislamu tunapenda kumsifu khatibu. Khatibu leo amezungumza. Shekhe, lengo si kunisifu, lengo ni yale tunayozungumza yaingie ndani ya nyoyo, yanafanya kazi, yatendewe kazi. Hata kama mimi nimezungumza vizuri, baadaye what next? The next is to apply, to implement, yatendewe kazi yale tuzungumza. Kwa hivyo matajiri, vijana wana challenge. Muna makampuni ya mabasi nyinyi, muna makampuni ya unga nyinyi, muna makampuni ya malori nyinyi, muna makampuni ya simiti nyinyi, muna makampuni kila aina. Peana kipaumbele kwa vijana wetu wa Kiislamu, na wewe kijana Muislamu uwe mwaminifu. Kuna kampuni moja najua ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu amjaze kheri, sitaki kutaja vijana, membari ni kubwa kuliko watu. Alikodisha vijana wa Kiislamu, wamemuibia mpaka karibu kumwibia kope zake pia. So it's bad. Sometimes Muslim rich men would like to have the Muslim youth, lakini muna disappoint. Kwa hivyo na nyinyi vijana, na nyinyi kuweni waaminifu, matajiri wako. Na hii message naomba inshallah itawafikia. Na kama una imani ndugu yangu, mpe huyu kijana wa Kiislamu, kwa sababu baada yake naye atakuwa na uwezo wa kutoa zaka, na hata ikiwa hatatoa zaka atatoa sadaka, na hata asipotoa sadaka atasomesha na kuangalia familia yake. Wanasiasa tusiwategemee. Mimi am shocked with the statement which was done few days ago. Very shocked. Asiyekuwa Muislamu anasema kuna vilabu ndani ya Mombasa hii wanawake wanacheza uchi, vifungo vilabu hivyo. We were happy. We said alhamdulillah. Although he's not a Muslim, lakini amezungumza neno la haki. Hata shetani pia huzungumza ukweli. Abu Huraira siku moja alipambana na shetani, alimshika swa, hadithi ndefu nitakata hapa tu. Alimshika shetani Abu Huraira, alikuwa akija kuiba tende za Baitul Mal. Akamwambia leo siku ya tatu nitakupeleka kwa Mtume. Sasa akamwambia tafadhali. Faqala Abu Huraira, nilimshika mpaka akatoa ulimi wake ukamgusa mkono wake, sasa uko baridi. Akamwambia niate, sauallimuka kalimat, wacha nitakufundisha vilma mimi leo, tafadhali usinipeleke kwa Mtume. Akamwambia anambie. Akasema hakuna aya nzito kwa mashetani kama Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun ila akhiri. Akamwacha akaenda zake. Fadhahaba Abu Huraira ila nabii sallallahu alayhi wasallam fa akhbarahu an alqissa. Yeye Mtume, kuna mtu amekuja siku ya kwanza akaiba, nikamsemea siku ya pili, leo amekuja ameiba, nikamshika nikamwambia nitakupeleka kwa Mtume, akaniambia usinipeleke, wacha nikufundishe kitu muhimu sana. Ati akanambia kwamba hii Ayatul Kursi akisomea shetani inamwathiri. Akamwambia naam, saduka wa huwa kadhub, amesema kweli japo kwamba shetani jitu rongo. Na anasema kwamba akizungumza shetani au jini maneno 100, 99, 99% yanakuwa ni urongo, moja peke yake ndio linakuwa la kweli. Huyu bwana, mimi sipendi kutaja majina ya watu, si Muislamu, akasema vilabu hivi vifungwe na mimi siogopi mtu, vifungwe hivi. A week after, this is shocking news to me. A week after, a Muslim politician. Mlioko juu mnyamaze tafadhali, ni makosa ukizungumza khatibu akiwa anazungumza, ni makosa, nyamazeni tafadhali. A Muslim anatoa statement kwamba vilabu vya matembo na vilabu vya huo usharati na mashisha yaruhusiwe kwa sababu watalii tutakosa watalii. Sisi tutakula watalii, sisi tula watalii.
Sisi tumeishi, mababa zetu hawakuishi na watalii. Na hizi ndizo dakika soma nilizungumza katika hotuba yangu iliyopita kwamba they have brainwashed us kwamba we cannot live without tourism. I'm telling you, wallahi, if we're going to give zakah the way it's supposed to be given, we can survive without tourism, without anything. In fact, it can even be closed, that ministry, if the Muslims, wallah, will give zakah. But today our children are being spoiled by the tourists. Yeah, umalaya, ushenzi kila aina, uhivi, mabangi na kadhalika. Alafu tunapotetewa na wasio Waislamu, sisi wenyewe Waislamu. Kwa hivyo hope yetu sasa imebakia kwa watu hawa, matajiri wa Kiislamu na maimamu na komiti za misikiti. We have a great hope from you. Kwa hivyo sheria ya Kiislamu imeweka mambo kama haya, na mambo ya kusikitisha ni kwamba wakati vitu kama hivi vinapotokea, wale ambao kama si Waislamu wakishikana na sisi, sisi Waislamu ndio tunawavunja moyo na kusema kwamba tunataka yale yale ya ukafiri, yale yale mabaya. Nitapa mfano mwingine leo. Sisi Kenya si nchi ya Kiislamu, na tutamani yani tungekuwa nchi kama Saudi Arabia, tutamani ingekuwa hivyo. Lakini leo angalieni Saudi Arabia leo, wanasema we want to bring a new Saudi Arabia. No. Nini? Ati yani vitu sijui niseme nini. Makafiri Spain, Waislamu wanavaa hijab. Spain Uislamu unarudi. Wasiokuwa Waislamu Spain wanasema these people are invading Spain again, wanaivamia hii misikiti inajengwa, mahijabu yanasambaa. Saudia watu wanawake wataka kutangamana na wanaume katika mastadium kwenda kuangalia mpira. Hati nini maendeleo haya? Wanawake waruhusiwa kupiga gari kana kama ni jambo kubwa kupiga gari. Aisha amepiga farasi, na angekuwa leo Aisha radhiallahu anha yuko angepiga gari. Hayana uhusiano na Uislamu kupiga gari, hii ni mila ya kikwao. But people have associated their culture with Islam. It has nothing to do with Islam. Lakini mimi my point here is, watu wakati wanakimbilia kuingia Uislamuni, Waislamu wanakimbilia kuelekea magharibi, kuelekea Amerika. Asema tutaka kuleta Saudia mpya, Saudia ambayo kwamba itakuwa na maendeleo. Ni gani basi maendeleo? Tutafungua beach leo, wanawake watakuwa wakivaa sijui ni baika sijui nini zaitwaje zile, wanawake watakuwa katika nini, watakuwa mabichi. Shekhe, maendeleo hayo maendeleo jana shekhe, sisi tumechoka kuyakimbia huku kwetu, sisi tumechoka nayo huku kwetu kuyakimbia, nyinyi mtaka kuanza sasa. Subhanallah. Na hiyo ni dola yetu ya Waislamu, si ya Kiislamu, ya Waislamu. Na nchi nyingi za Kikhaliji leo wamewekewa dhughut mpaka wako tayari kusalim dini yao kwa ajili ya dunia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka zaka akasema, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Katika sifa za wale watu wema, alladhina hum, ni wale ambao kwamba fi amwalihim, ulama tafsir minhu Ibn Kathir anasema amwalihim yani az-zaka, na hadha ma dhaba ilayhi Ibn Abbas. Mujahid asema hatta ma siwa zaka, yani inaingia vile vile sadaka na vitu vingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema na wale ambao kwamba katika mali yao wana haki special wameweka kutoa nini? Kutoa zaka. Kwa watu gani? Wenye kuomba na wale ambao kwamba hawaombi na wanastahiki, hawakutiwa katika ile fungu la zaka, lakini ni wahitaji, kwa sababu mafungu ya zaka ni manane. Sitakwenda deep kwa hapo. Mwenyezi Mungu anasema innama sadaqatu lilfuqara wal masakin wal amil ila akhir al-aya. Ni watu aina nane. Lakini utakuta saa nyingine unamkuta mtu haingii katika kundi hili, lakini ni mhitaji. Mujahid anasema katika tafsiri zake kwamba huyu pia naye anaingia katika wale wenye kupewa, ndio anakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lisaili wal mahrum. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, zaka ni miongoni mwa njia ya pili ya kuondoa ufisadi katika jamii, ya kuondoa umaskini katika jamii. Yalla ya shuyukh, yalla ya tujar, yalla ya sahibu al-amwal, sawfa tuhasabuna bihadhihi al-amwal allati tamtalikunaha. Haya mali ambayo kama mwamiliki mtakuja kuulizwa nayo. Na ndio utakuta katika hadithi nyingine Mtume sallam katika Amal anasema wale matajiri hisabu zao zitaakhirishwa, zitacheleweshwa, kwa sababu watakuwa wanaulizwa maswali mengi. Aina wajadu amwalahum, walipata wapi mali yao? Wa aina iktasabu, walichuma vipi? Na vipi walitumia mali yao? Na wale mafukara watakuwa hisabu zao ni za haraka haraka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kumalizia hotuba yangu, ningependa kuambia kwamba kuna Duru kubwa sana, kuna role kubwa sana, kuna jukumu kubwa sana kwa matajiri la kufanya. La kwanza, waandikeni vijana wetu kazi. Msingoje wanasiasa. Wanasiasa wa Kiislamu, they have already disappointed us. Very few of them, but most of them they have disappointed us. Sasa matajiri, na ikiwa unaona pengine huwezi kuidentify misikiti, it play role. Fanyeni komiti ya zaka msikitini hapa, ipite majumbani. Hapa kuna mayatima wangapi? Kuna wajane wangapi hapa Pakistan? Kuna watoto wangapi wamepata ma A hapa wameshindwa kwenda ma university, wengine wameshindwa kwenda mbele na kuendelea masomo yao, wangapi? Zaka kama hizi zitasaidia watu kama hao. Tuwapeni fursa wale vijana ambao kwamba wana nafasi ya kufanya kazi, waandike kazi. Tutoe zaka kwa njia ya kisheria. Leo zaka zetu zinakuwa mtu anapigisha watu msururu kuanzia hapa mpaka Kisauni, anapeana shilingi 500 500 au 200 200. 200 haikutoshi breakfast wewe. 500 haikutoshi lunch wewe. Wewe pengine uko na familia. Ikiwa kweli unataka kutoa zaka, kuna mifumo yake kutoa zaka. Na mimi saa nyingine hapa naja kulaumu wanazuoni pia. Mashehe, kuna haja ya kuweka conference, mkutano na hao matajiri, kuwafundisha namna gani zaka zinatolewa na nisabu yako ni gani, mali ya kifikia kiwango gani ndio anatolewa zaka. Si kwamba ukiwa na shilingi milioni 1 ndio unatoa zaka au milioni 2 au 50,000. La, kuna kiwango kimewekwa cha zaka na ni baada ya muda gani. Matajiri wanahitaji kuelimishwa. Tajiri kama hujui, usinyamaze tu ukasema mashekhe hawatufundishi. Zengea watu wakufundishe, tafuta watu wakufundishe. Na wewe shekhe uliye msikitini, wewe imamu, wewe mwanachuoni ulioko hapa mjini, tuangalieni mifumo gani tutaweka, tualike matajiri waje tuelezee namna gani watatoa zaka za mali yao. Pili, tuandike kazi vijana wetu. Kampuni za Kiislamu ziandike kazi vijana wa Kiislamu wale ambao kwamba wako qualified, ili tuepukane na kero hili ambalo tuko nalo leo la vijana. Tatu, vijana muwe waaminifu mnapopewa kazi, msiwe waizi, msibie matajiri, msifanye ulaghai. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia utakuwa wewe na uwezo, utakuwa, na kama hukuwa, pata ile riziki yako na useme alhamdulillah ala kulli hal. Namba 4, wanazuoni mnahitajika mukae chini, mupange mifumo na mikakati namna gani hawa matajiri watafikiwa ili wajue namna kutoa zaka. Tano, misikiti ifanye bidii kuweke komiti za zaka. Zaka jamani ni njia moja kubwa sana ya kupigana na ufukara na umaskini. Komiti zahitaji ziundwe katika misikiti yetu. Kwa haya na mengineyo, najihusia na nawahusia ndugu zangu Waislamu kwamba tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tutoeni zaka za mali yetu. Tutoeni zaka ya mali yetu ili tusafike sisi na tusafishe vile vile mali yetu. Yaqulu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad الذي أوصانا الله سبحانه وتعالى وقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي عن أصحاب رسول الله خصوصا منهم سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر بن الخطاب، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك يا الله. اللهم اجعل هذه الأمة ناجحا في الدنيا والآخرة. اللهم افتح قلوبنا يا رب العالمين، ووفق لنا في أموالنا وبارك في أموالنا وأولادنا برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله وأقم الصلاة.